Asanteni sana, asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video na kwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima, bila kuegemea saidi yote ya ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi na muda ni mchache kabisa. Biblia husema ukijua ukweli, ukweli utakuweka huru. Kwa hivyo ukweli ni muhimu kabisa. Tunataka kuchambua siasa zetu nchini Kenya kutoka enzi za Mzee Jomo Kenyatta mpaka saa hii enzi za William Samoei Ruto. Siasa ni mchezo mchafu. Watu husema siasa ni dirty game, na ni ukweli kabisa. Ni kwa sababu ni mchezo ambao hauna uadui na hauna urafiki. Na urafiki wao unakuanga ni benefit ya kujitoshelesha mahitaji yao wenyewe. Wanaendanga kwa mlengo fulani wakijua kwamba sisi tuenda kushikana ili tufanye hivi na hivi. Kwa hivyo kama hautanisaidia, kama hauko ndani yangu, na kama uko ndani yangu lazima tufanye hivi na hivi, na ukitoka tena tuko maadui. Tuliona enzi za kitambo kabisa. Jomo Kenyatta aliweza kusaidiwa sana na Oburu Odinga ambaye ni baba yao. Baba ya Raila Amolo Odinga, yeye ndiye aliweza kusaidia baba ya Uhuru Kenyatta kuingia katika uongozi enzi zile, na akamwachia, akamtoa katika jela, akampatia tu uongozi kwa mkono wake. Baadaye tukaona wakaweza kuendelea vizuri sana, lakini baadaye watoto wao wakaleta uhasama mkubwa sana, wakakosana, wakapelekana mpaka Hague. Raila Amolo Odinga akapeleka Uhuru Kenyatta wakiwa na Ruto, wakapelekwa Hague. Wakapelekwa huko waweze kuzama, kupelekwa Hague. Hiyo si unaenda tunarudi. Hebu imagine, si ati unaenda urudi, hiyo ni kuenda kama unaenda. Lakini baadaye ilikuwa last year, the same same mtu ambaye alikuwa anapeleka mwingine, wakashikana wakakuwa kitu kimoja, wakaanza kusaidiana mpaka mmoja akasupport mwingine. Ni kumaanisha hakuna enmity ilikuwa tena hapo, wameshasameana, ni kama walisahau, ni kama hatujui, haieleweki. Lakini saa hii tena tunaona William Samoei Ruto kuna jinsi ambavyo anajaribu kunyosha mkono kuelekeza katika upande wa Azimio. Yaani anajaribu kabisa kushikilia baba kwa njia moja wala nyingine. William Samoei Ruto ameshazungumzia kuhusu bipartisan talk, akasema ya kwamba yeye ako kabisa kinara wa Azimio ambaye ni Raila Amolo Odinga apatiwe ofisi yake na ikue kwa government, ikue katika parliament. Hebu imagine ofisi ikue kwa parliament, so ofisi yake itapatiwa mamlaka, atakuwa hata anaenda jinsi ambavyo mara moja kwa mwaka ama mara kwa mara rais anafaa kuingia pale bungeni, the same same way pia yeye anafaa kuingia pale. Na tulimuona katika ziara yake akiweza kuzungumzia mengi kuhusu ya kwamba ameshawahi support Raila Amolo Odinga na saa hii ni wakati wake pia kumsupport. Wacha nikwambie hapa ni games of nipe nikupe. Tuliona former president Uhuru Muigai Kenyatta akiweza kuahidi Ruto ya kwamba yangu 10 na yako 10, alafu ikakuwa ni 10-0, yani akachapiliwa mbali na hiyo story kaisha, lakini hapo mbeleni walikuwa tu marafiki. Je, sembuse ni sembuse ama ni sambusa? Sambusa ama sembule, huyu Rigathi Gachagua ambaye hajaambiliwa chochote. So 2027 it's very open. Mimi kwangu sioni Rigathi Gachagua ikiwa ni 100% at 10 anaweza kuwa mrithi wake. William Samoei Ruto anafungua uwanja wake kwa njia ya ukubwa sana. Anafika mpaka Western. Western wamejipanga vizuri. Mudavadi alipatiwa ile kitu ambayo tujui kama ni cheo ama si cheo ya kuongezewa ile ya kutoka mainje. So kutoka nje kwa Mudavadi anaweza jiuza vizuri sana internationally. Na hiyo kitu ndio tunaona iko na shida na Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka atokangi. Kitambo ndio alikuwa anatoka, alikuwa anajulikana wakati alikuwa anaenda mpaka Southern Sudan kwenda kushikanisha watu kimataifa. Hiyo kutoka toka inakuanga muhimu sana. Tuliona uongozi last year, tulikuwa tunasikia William Samoei Ruto ametoka ameenda Amerika, nao Raila Amolo Odinga anaanza Ukraine, anaanza wapi, anaanza Russia, anapitia hizo manjia, unasikia tena ameshafika pia ile Amerika. Yaani wanazunguka the same same way. Ruto amekuwa pale Kisumu, wacha kata wiki moja, Raila amefika pale, amechapa ka bombshell. Hivyo ndivyo siasa uanga zinachapwa. Nikupe, nikupe, na ukilala unakuta mwana si wako.
So tunaona mambo na hizo za benefit, kuna ulaghai mwingi ambao pia utokelezea pale. Mambo ya Athi River yamekuwa tukio kubwa sana. Tumeona watu wamebomolewa pale manyumba, lakini walikuwa kwa shamba ya nani? Ni shamba gani hiyo haina title deed? Title deed zenye kuna jamaa ametokelezea hapo hivyo, sijui kama ni chairman wa hizo mashamba wenye alikuwa anauza. Alikuwa anaambia wenye hizo mashamba ya kwamba mjenge, msipojenga nitakuja nitachukua hiyo shamba. Ati hakuna shamba unafaa kununua ati upate tu title deed na ikuwe ni shamba yako. Kama hautajenga hakuna shamba yote Kenya. Huo ni uongozi mwingine ueleweki. Hiyo ni njia ya kulaghai watu. Ni either ni shamba ni yangu, nipande miti, lakini kusema ati shamba ati kama hautafanya chochote hapo, hiyo shamba si yako. Hapo kuna utata mkubwa sana. So wale watu wa Athi River ni kumaanisha walifanyiwa ulaghai. Na aliyekuwa governor wa Machakos Alfred Mutua aliweza kuzungumza. Lakini unakuta the same same people wako katika serikali ama walikuwa katika serikali ambayo iliweza kupita. So ni ulaghai ambao unafanywa na watu kwa sababu wanakuja kushikana, nipe nikupe. So wewe ukikuja na ukuje na corruption wako, umeshakaribishwa katika serikali. So haya yote mimi wacha niwaambie, kwa maoni yangu siwezi laumu serikali ya William Samoei Ruto ati hiyo ndio inafukuza watu pale Athi River. Ni watu ambao serikali ambazo zilikuwa hapo mbeleni zilipeana mashamba ambayo hayakuwa na misingi yoyote. Mashamba ambayo ilikuwa ni uongo, mashamba ya kudanganywa, mashamba ya kunyang'anywa watu wengine, mashamba yani watu walikuwa wanajenga mpaka juu ya mto. Unakumbuka mtu kama Waititu akifukuzwa nyumba yake sijui amejenga juu ya mto. Wanasonga songesha mto, yani watu wana divert mpaka mito. So kwa ufupi, sisi kama Wakenya tunafaa kufungua macho, tujue ya kwamba ni ukweli wanasiasa ama mwanasiasa ambao tunachagua ni wanasiasa ambao wako na hati zetu, na wakiingia pale tunafaa tu kujua wako pale kwa benefits zao, of which ni mbaya sana generation ambayo tuko tukijua ya kwamba ati wanasiasa hawayuko pale kututetea. Hawa wanasiasa wakifika kwa bunge wanashikana, wanakuwa kitu kimoja, wanaongezea mishahara yao inakuwa kitu kimoja. Hapo wanaanga mambo na kubadilisha mambo ya Bomas ya bypass and talk. Saa hii Ichung'wa ye ako kwa serikali. Hata tulikuwa tunakimbisha sana akina Kalonzo wakisema ati 60 days. Ichung'wa ametokelezea, amesema anataka kuongezewa ule wakati wa kuongelea kuhusu hii bypass and talk. Wanataka kuongezewa tena siku zingine 30. 50K per sitting allowance per week per month ni more than 1 million. Na ni mtu mmoja. Hebu imagine. Hizo ni pesa ngapi? Ni pesa zinatumika pale, pesa nyingi sana. Lakini wako pale, wao ni kukunywa chai, wanapata allowance zao kando na ile mshahara ambao wanalipwa na Wakenya. So unakuta ni benefit ya nipe nikupe. Ile imenijazi kabisa. William Samoei Ruto juzi ameenda China kuenda kuongezewa mkopo wa kutengeneza reli iweze kufika Uganda kama inaenda huko Burundi. So in short, aliweza kucheza kama yeye haendi kukopa ati kwa sababu ni yake, anaenda kukopea East Africa. Anacheza international lakini yeye anajua ya kwamba barabara haiwezi anzishwa tena ati huko Burundi ikuje Tanzania, Uganda ikifike Kenya. So itakuwa ni Kenya ikielekea. So ni kama tu anakopa. Ikifika tu Uganda, ikitaka kuendelea muendelee, itakuwa tena ameshapanua nchi yake. In short, yeye anajaribu kucheza kama yeye ku open bila mabarabara, bila transportation. Hapa na pale uchukuzi ni muhimu zaidi. Mabarabara lazima zifunguke. Kenya tuko nyuma sana. Siasa zetu tunaongea kuhusu ati barabara. President anaenda pale fulani, anainua mkono anasema ati nitatengeneza hii barabara itoke hapa iende pale. Tuko nyuma sana sana. Instead ya kuwa barabara zishaundwa, tunafanya vitu zingine za maana. Leo hii Kenya tunazungumzia kuhusu barabara, mahospitali hazina madawa, lakini wanajaribu. Lakini nazungumzia kuhusu hali ambayo iko sahihi. Tuko down sana, mambo yanazidi kuongezeka, economy inazidi kupanda hata kama ni dunia mzima. Haya tu ni maoni yangu tu.
So tunahitaji tu viongozi ambao watatuambia barabara imeundwa na zile pesa ambazo zimekopwa zinatumika kulingana na zile pesa ambazo walikopa. Lakini economy imeharibika kabisa katika utawala wa Jubilee. Hakukuwa na upinzani hata kidogo. Baba alishikana na Uhuru Kenyatta, waliunda mabarabara, hawakuwekwa kwa ile account. Hatujui hii pesa walitumia hivi na hivi. Hakuna mtu alishikwa hata mmoja. Pesa zimetoroka, hatujui kwenye zilienda. So mimi hayo tu ni maoni yangu ya kwamba hakunanga uadui wa kuishi katika usiasa, lakini pia hakuna urafiki pia wa kuishi. Wako pale tu kwa sababu ya politics na ni urafiki wa kujitakia wao wenyewe. Hayo tu ni maoni yangu, na kama uko na maoni mengine tafadhali please comment, like and share, ili ninapoenda kuweka video na kwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima. I wish you all the best, mlale salama na wenye wako wameamuka mfanye kazi kwa bidii. God bless you so much. Ich wünsche euch alles Gute. Ciao. Bis nächstes Mal.